Odi. Odi.
Ha, kumbe wewe.
Mimi.
Ah, karibu karibu.
Asante.
Karibu kae, karibu keti.
Asante. Kumbe unakaa hapa?
Nakaa hapa. Kwani hapa una kwenu hapa au?
Amna, na shogangu bwana wake anakaa chumba hicho.
Ah, chumba hiki. Ah, huyu hapa jamaa hapa alitoka muda sio mrefu hapa. Niambia baba nikasema naenda. Mama ndio maana kaacha wazi hapa.
Na mamake anamtafuta.
Ah, basi ndio hivyo katoka hapa mara moja. Sasa atarudi muda sio mrefu.
Vipi? Ile pochi yangu umeipata?
Ah, wewe mtu mimi sijampata. Kwani wewe alikubeni na nini?
Alinibia pochi yangu.
Pochi yako? Ah, wewe naye kazidi wizi sana. Je, mimi aliniibia ila muda tu, sio kwa muda, yani muda aliniibia. Kuna mimi nimepita zangu huko kati hapo, nikubaliana naye pale, kama nimkimbize kwa ndio vitu vyangu.
Na yule wizi kazidi eh?
Ah, sana wamezidi wizi yani.
Kwani yule ni mwanaume ni mbaba?
Yule ni wa kike, sio wa kiume wala sio baba, ni wa kike. Ni wa kike kama wewe ulivyo, sema ndio kabadilika vile, kipensi nini, vikapelo. Mwana bana. Ah, sema huyu naye huyu mama ukazidi sana kutuibia huyu. Sema
Hata fanani.
ndio hivyo. Yaani mimi nachoomba naomba serikali tuitilie mkazo kwenye swali la wizi. Maana sasa hivi mwizi akiwa nikipatikana mwizi auawe tu, sio apeleke serikalini siku kufunga, yaani auawe moja kwa moja yani. Sawa. Si masuala siku kumpeleka kufunga za akatoka akatubia tena, yaani akatubia tena. Umeona? Bwana tu yani auawe kabisa moja kwa moja.
Afadhali. Inaonekana kazoea.
Ah, kazoea sana yani katuibia sana, yani katuibia mpaka basi yani. Mpaka sasa mtu ukae kwa amani. Uweke pochi yako vizuri, mtu atapita nalo. Simu yako yani uweze mpaka mimi mwanaume yani wa kiume. Yaani karibia kaja kuniibia. Tatizo hilo. Huyo ni kuua moja kwa moja, sio kuacha yule.
Au na ulikalegelege.
Wewe naye ushaanza yule geje. Wapi mimi nimekalegelege hapa, mtu wa kiume nimetulia.
Haya, basi ngoja nikuache.
Haya. Haya, karibu.
Haya.
Dada, habari yako?
Salama kwema.
Mzima, sijui wema mzima Shemeji hajambo?
Mzima. Ah, jambo sijui wewe.
Safi bwana, na mambo mazuri hapa, nguo nini, madela, vijola, tandio kama hivyo.
Tuone tu. Shilingi ngapi?
Hii hapa 20,000, mtandio 3,000, alafu kuna hiki hapa kijola hiki hapa. Hiki kijola
Tamu. Bei.
na hiko hapa shilingi 5,000, mtandio
Una bei wewe.
kawaida.
Haya mwana kaka, siku nyingine nitakuuliza leo. Zamani kaka una simu hapo yazima.
Simu niangalie kama ipo, maana si unajua tena mtaani vijana sasa hivi washaharibika.
Huyu unamjua?
Huyu nafahamu,
Huyu unamjua kabisa? Ni nani yako?
ni rafiki yangu alikuwa anakaaga hapo kwetu.
Basi mimi rafiki yangu. Tumekutana tu huko. Kwa mara.
Basi nilikuwa nakaa naye pale mtaani, sema na mimi vijana sasa hivi
Kwani rafiki yako kabisa?
Ni rafiki yangu kabisa, tulikuwa naishi kipindi fulani, tulikuwa tunaishi wote, sema sasa hivi kutokana na mzunguko wa biashara yangu sasa hivi tumekuwa hatuonani kidogo, hata kule nyumbani sasa hivi kaondoka simu.
Haya, asante. Haya, siku nyingine basi pia. Lakini basi na wewe unauza nguo bei wewe. Sasa hivi jua kali. Haya, karibu. Huyu mtoto anamjuaje huyu dada huyu? Ngoja nimfuatilizie nione anapoenda.
Oya, na sister, kia basi poa basi. Poa vipi? Kama kawaida niambie. Kia. Naona pita pita nini au sio? Poa da sister. Poa mimi nataka. Haya. Sema nini ili hapa?
Eh.
Nasemaje? Poze nini chapu tumalize.
Mwanzo bei gani?
Alipe 200 tu.
200 kakaangu.
Sasa 200,000 unaona nyingi?
200 nyingi sana.
Hakusikia sasa mimi sio kaka ujue. Mimi sisteri yani sema ile sana tu baridi yani hata ukiita blaza baridi. Sikia sasa 200 basi chapu.
Eh.
Ki.
Eh, nyingi kakaangu. Kama vipi tu chukue.
Bei kubwa wapi wewe, mbona feli mwanangu?
Eh.
200,000 ona shilingi ngapi?
Eh. Mimi na 100,000 lakini nikuulize. Hii simu sio mkopo ama hujaiba?
Eh? Sio mkopo hiyo. Oya. Sio mkopo. Yaani haina magumashi yote.
Sawa basi nitakupatia. Mimi na 100,000.
Na 100
Mimi nina 100.
laki tena mwanangu, mbona yusha rafiki yako? Asikia.
Eh.
Mambo asiwe mengi au sio?
Eh.
Baridi. Si unayo keshi baridi unga
Basi twende hapo sababu simu hela yangu ipo kwenye simu. Twende hapo tukatoe.
Ah,
Hapo kati sio mbali.
poa basi hapo tuendelee.
Kuna vijola hapa, kuna madela hapa, kuna mtandio.
Hivi unavyoniangalia mimi kuvaa nguo za mtumba. Yaani umeniita hapa dada sijui nini samahani, kumbe mambo yangu ya mtumba. Hebu nitake radhi.
Kwa jinsi ninavyokuona unaweza ukavaa tu kawaida tu, kuna ajabu gani?
Hebu niangalie vizuri bwana. Mimi kabisa kuvaa nguo za mtumba. Ah, sio kweli. Umeniita kabisa dada samahani. Yaani bila samahani ndio kunionyesha nguo za mtumba. Kazi yangu mimi nguo ya mtumba. Ila sio swala mshikaji wangu. Umeniambia nije niangalie. Ah, mimi nataka huu mtandio au nini? Ni kweli mtumba. Sasa sikiliza, mimi unakukopa.
Unaikopa kivipi? Ndio kwanza moja tunaonana hapa sasa hivi.
Pale uliponitoa mpaka nafika hapa, mimi sitoki bure hapa. Kwa hiyo unataka nitoke bure? Sio kweli, mimi unakukopa.
Unakopa yani kivipi yani? Sijui hata unakaa wapi afu unaniambia unakopa, ndio kwanza tunaonana.
Kwa hiyo ulipokuwa unaniita nataka nitoke bure, mimi nimetumia nguvu zangu mpaka kuja hapa, nimetumia miguu hapa. Sasa sikiliza, utakuja hapo kuna saluni ya Zakia. Hata mtoto mdogo ukimuuliza nataka saluni kwa Zakia, utakuja utakuja kutongoza.
Jirani, karibu. Habari? Nakushinda. Dada, nimekuja kutoa hela. Unaweza kutoa kwa lipa simu?
Hapana, natoa kawaida.
Naomba nitoe 150,000. Ah. Kangu hili hapa. Leo usiniletee jau. Sika simu mali mbovu ka shida.
Eh, da baridi basi. Wewe usiwaze. Sema nini?
Eh.
Wewe nishakuelekeza maskani pale yani.
Sawa.
Poa, wewe haina noma usi.
Mazingira mabovu.
Wewe usiwaze, yani kila kitu fresh nimekuelekeza kabisa maskani, usisteli wewe vipi bwana?
Sawa. Haya. Haya, asante.
Vipi?
Safi za siku.
Mzuri kwema?
Ah, salama. Sijui wewe.
Mi mzima za kuadimika.
Ah, Mungu anasaidia.
Umeadimika lakini we chande.
Unatoka wapi?
Natoka huku.
Ah, nao kwa kuzurura wewe.
Kawaida yangu. Mie nipo, nipe habari.
Habari ndio hivyo tu. Bwana, nilikuwa nakuuliza kwa sababu bado nahangaikia huyo rafiki yako. Nimeenda pale kwao pale naona mama yake sijui pale wamehama. Kila nikimtafuta lakini kwenye simu hapatikani. Itakuwa sijui umenionea wapi ndugu yangu. Kama unampa.
Rafiki yangu gani kwanza, maana na marafiki wengi.
Wewe si mke wangu yule Maria.
Maana hapo kwanza nicheke. We mtu mzima ovyo wewe. Umalaya umeweka mbele wewe, si ndivyo eh? Yaani wewe kazi yako kumfuja mtoto wa watu kutoka hapo unamuacha. Kaja kwako mara kwanza umemfukuza. Kaja kwako tena mara pili umemfukuza. Umalaya umeweka mbele we baba wewe. Tena wewe baba wajizimisha data eh? Sasa sikia nikwambie, mimi kwa unapajua vizuri anapokaa. Sikuoneshi, utaendelea tu kuzunguka magharibi, kaskazini na kusini, wewe endelea kuhangaika, lakini umalaya ndio uachege. Upo.
Dada, mimi sio malaya, ila isipokuwa tu kuna changamoto fulani hivi ilitokea maisha ile ya kimaisha, kwa sababu mimi kidogo hali yangu ilikuwa tofauti.
Hivi nikuulize swali wewe. Mtaa gani usojua wewe vitu wewe na wewe Maria mnavyogombania? Mtaa mzima mwenzako ukimfanyia hivi mtaa mzima tunajua kashachoka, mwache huko kwa wapunzike. Na pajua anapokaa, lakini sikuelekezi. Zunguka magharibi na kaskazini upo. We kila kukicha wewe mnagombana, mtaa mzima tunajua kama mnavyogombana, tushachoka. Mwache mtoto apumzike apate bwana mpya.
Kwa hiyo hapo tumekutana ule unichambe au tumekutana ule unipe msaada?
Tena sikia nikwambie, niko na kutafuta kweli, nataka nikupe vidonge vyako babu, wewe upo ukavimezea huko kwenu. Sasa sikia nikwambie, huyo Maria sasa hivi ipo kwao, ana nuru mtoto wa watu. Wewe kicho kubebenesha tena kitu gani? Degedege miguu degedege, nenda kumtafuta Maria, Maria ya nyoko. Eh?
Dada, sikiliza, naomba unisaidie kwa sababu hapa nimetoka Mbande kwa mguu namtafuta yeye, sema kuna nyumba tu alinielekeza kile hiyo maeneo haya, sipajui maeneo gani, ila nilivyokutana na wewe naweza ukawa kama umenipa msaada mmoja hivi wa kunipeleka hadi kwake. Kweli mimi sina nia mbaya, nahitaji nirudie naye, nikutane na mzazi wake ili tukae tuongee.
Hey! Sasa sikia nikwambie, kina kingine wewe umezidi umalaya. Upo. Sasa huo malaya yako huo ndio maana unakosa vitu vitamu vitamu. Nyoo.
Sasa Mungu ametuumba ili tufanyeje?
Umalaya tu.
Angalia kalio lake lile, kalale mbele huko. Sasa hapa nilikuwa natafuta hivi, na kwa taarifa yako nitampata tu Maria, Maria, Maria na
Kisha nikupe simama hapo hapo. Maana yani nilipokuwa nakusaka nataka niko.
Yaani wewe unakaa unabalaluka kisha nikupe kisha nikupe, kumbe unanitamie. Sasa mimi kisha nikupe. Mimi najua unaita watu wengine ndio maana sikusimama. Haya sasa nimesimama niambie.
Sasa nataka nikwambiaje, hapa dunia mzima shoga yangu hawakunyimi watu maneno, lakini kula ndo watakunyima. Ehe, huyo Bato umeenda kumlogea pande gani?
Hivi wewe aliyekuambia mwanaume analogwa nani? Mwanaume alogwi, mwanaume analogwa kwa mambo. Wewe mambo unajua mpaka Bato akupende. Mpaka Bato akupende.
Ehe, kwa huo msumari wako uliojaliwa nao. Watu shoga yangu tunalingia mashepu mjini upo. Wewe kwa huo msumari ndio uliokuwa nao. Mbele kujulikani, nyuma dindingo. Upo nyonyo. Una nini?
Nakwambiaje? Yaani hiyo injini ya trekta magari mwenzako hayataki, anataka mambo ambayo nilikuwa nayo mimi. We unayo mpaka akupende. Alafu wewe Bato akupendi, kuna asiyejua hapa mtaani, mtaa mzima tunajua kama wewe unafosi mapenzi.
Sasa kwa kuwa wewe kimalaya malaya ndio maana Bato kakung'ang'ania, upo nyonyo. Yaani kuza swali hapa mtani nani asojua kama mimi na Bato wapenzi? Ah, kwa kuwa wewe Bato nalala naye ndani ndani ndio maana nakwambia hivyo, si ndivyo?
Sasa je, ulikuwa hujui kama mimi Bato nalala naye, nalala naye naamka naye?
Yeah. Wewe Bato nakupendeni, hapo dada wa watu nakuonea huruma sana, maana ni mzuri, mpole, msikivu, lakini bado na mambo ya kizamani ya kichawi kweli wewe.
Aliyekwambia Bato anapenda mandinga, maskulu basi nani? Hii msumari unaiona wewe, unaiona mbaya, mwenzako kaizungukia. Una lingine.
Sasa sikia nikwambie. Maana sitaki mimi nianzishe mzozo nzi hapa kaja kujaa toka. Sasa sikia, wewe mwanamke, mimi siku nyingine nikikuona nipo nasi tupigane, umesikia wewe? Lakini uachane na Bato, maana kila siku kauli nakwambia achana na Bato.
Yaani mimi siku nyingine tamani hata iwe leo. Nione utakavyonionyesha msichana.
Unajifanya unaweza eh? Eh? Unajifanya unaweza?